Rayvanny, ubunifu umekuwa ni sehemu ya tabia yako kwenye show zote ambazo unafanya na umekuwa ukiua sana. Vipi, unaweza ukatudokeza kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya wakazi wa Dodoma?
Surprise kubwa. Wewe sogea baadaye, I mean kesho watu waje waone. Lakini ni vitu vizuri vinavyofanyika.
Oma Matetema tuitegemee.
Hatari baba. Hatari sana.
Sikia, speaking of Mama Tetema, bro, ni moja kati ya ngoma kweli zimefanya vizuri. Tukiona mara ya kwanza ulifanya na Diamond Platnumz, sasa hivi ukiingia YouTube ni kama views milioni 96 hivi, ukaja kapiga na Maluma ina kama views milioni 57. Hii nyingine mpya inafanya vizuri sana. Hebu kwa uchache tu pengine should we expect anything else kuhusiana na Tetema?
Ya Tetema, of course hii inaitwa Oma Matetema, sio Tetema.
Yeah, oh Mama Tetema.
Yeah, shout out to Shreya Ghoshal, Nora Fatehi, T-Series. Ni kitu kikubwa kwa ajili ya industry yetu na inazidi kutangaza mziki wetu duniani. Ila vingi vikubwa vinakuja, watu wasubiri, na nashukuru kwa support kubwa ambayo wametoa. Kupata plays bilioni is not a joke. Hizo ni namba ambazo hazijawahi kutokea, zimetokea na sidhani kama zinaweza zikatokea
Yeah, sure.
Of course.
tena. Kwa hiyo ni kitu kikubwa cha kujivunia kama taifa kwa wasanii na watu walioko kwenye industry, ila trust me, vitu vingi sana vinakuja kutoka kwa Chui ambavyo vitaishangaza hii dunia, whether waongee au wasiongee, lakini uhalisia ndo huo, na mimi I'm happy kwamba watu wana support, so just wait for the magic, wait kwa vitu vikubwa vinavyokuja.
Yeah, sure. Yeah. Big Concert 2025, Rayvanny Van Vanny Boy kwenye poster, wewe ndio the big one. Hebu tuambie chochote kuhusiana na show.
Tuko Dodoma kama unavyojua, tarehe 10 ya mwezi wa 10 kinawaka hapo Mabeo Complex Hall. So tumekuja Dodoma na we ready for it. So watu waje, tuje tufurahi, tu enjoy kwa pamoja.
Sawa, as I said earlier kwamba kwenye poster ndo the big one, pengine to expect new things, bro.
Of course, big surprises, vitu vingi vinafanyika, so be ready. Yeah.
Hivi ushakusikia ile kwamba Dodoma ni moja kati ya mikoa ambayo ukiandaa tamasha kuna ugumu wake kwa namna moja au nyingine? Wewe ushakusikia kwenye kukusanya watu na vitu kama hivyo?
Ugumu kwenye nini? Hapana, mimi nakuja Dodoma mara kibao. Ni vijiji, ni tuna enjoy, ni vibe.
Yeah.
Kwa hiyo sionagi ugumu. Na sio Dodoma tu. Hakunaga ugumu kokote ambapo unatokea anapokuwepo Chui. Yeah.
Sawa.
Bwana Vanny, ubunifu umekuwa ni sehemu ya tabia yako kwenye show zote ambazo unafanya na umekuwa ukiua sana. Vipi, unaweza ukatudokeza kile ambacho umekiandaa kwa ajili ya wakazi wa Dodoma?
Surprise kubwa. Wewe sogea baadaye, I mean kesho watu waje waone. Lakini ni vitu vizuri vinavyofanyika.
Oma Matetema tuitegemee.
Hatari baba. Hatari sana.
Sikia, speaking of Mama Tetema, bro, ni moja kati ya ngoma kweli zimefanya vizuri. Tukiona mara ya kwanza ulifanya na Diamond Platnumz, sasa hivi ukiingia YouTube ni kama views milioni 96 hivi, ukaja kapiga na Maluma ina kama views milioni 57. Hii nyingine mpya inafanya vizuri sana. Hebu kwa uchache tu pengine should we expect anything else kuhusiana na Tetema?
Ya Tetema, of course hii inaitwa Oma Matetema, sio Tetema.
Yeah, oh Mama Tetema.
Yeah, shout out to Shreya Ghoshal, Nora Fatehi, T-Series. Ni kitu kikubwa kwa ajili ya industry yetu na inazidi kutangaza mziki wetu duniani. Ila vingi vikubwa vinakuja, watu wasubiri, na nashukuru kwa support kubwa ambayo wametoa. Kupata plays bilioni is not a joke. Hizo ni namba ambazo hazijawahi kutokea, zimetokea na sidhani kama zinaweza zikatokea
Yeah, sure.
Of course.
tena. Kwa hiyo ni kitu kikubwa cha kujivunia kama taifa kwa wasanii na watu walioko kwenye industry, ila trust me, vitu vingi sana vinakuja kutoka kwa Chui ambavyo vitaishangaza hii dunia, whether waongee au wasiongee, lakini uhalisia ndo huo, na mimi I'm happy kwamba watu wana support, so just wait for the magic, wait kwa vitu vikubwa vinavyokuja.
Yeah, sure. Yeah.
Tuko Dodoma, tukutane Mabeo kesho.
Shout out.
Chui.
Yeah.